Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Qala Allah ta'ala: wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahda falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Tuko katika aya ya 80 katika mfululizo wa darasa letu hili la tafsirul Qur'an, na maneno bado yawahusu zaidi Mayahudi, maneno bado yawahusu zaidi Mayahudi kuanzia aya za nyuma, masala ya Sayyidina Musa alayhi assalam, na waelezewa wao hadithi ya wazungumzia watu waliokuweko nyuma, lakini makusudiwa ni darasa kwa wao Mayahudi ambao kwamba walikuwepo pamoja na Mtume ndani ya Madina, kwa sababu surati al-Baqara hii ni madania na Mayahudi walipatikana ndani ya Madina, ndo alipambana nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya aya za nyuma kina fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indi Allah liyashtaru bihi thamanan qalila. Tukasema kwamba Mayahudi walikuwa na mtindo wa kubadilisha maneno ya Injili na maneno ya zitabu zingine za nyuma, maneno ambayo kwamba kuna tasdiqat za mtume huyu ambao kwamba walikuwa naye. Sasa pindi wakisema ukweli kama ule, itakuwa ni sababu ya kukosa pato lao. Sasa ikawa hubadilisha maneno, hutia maneno yao, na ndo hii ni Biblia ambayo kwamba iko sasa hivi, ni Biblia ambayo kwamba imefanyiwa tahrifu, kumeingizwa maneno mengine ambayo kwamba sio Injili, tofauti na Qur'an. Tofauti na Qur'an. Qur'an haikuingililiwa kabisa, sura ilivyo ndo sura iliyoshuka, lakini Injili imevamiwa na ikafanywa tahrifu kubwa zaidi. Mola atuambia, waqalu, na wakasema Mayahudi, lan tamassana an-naru, hautotugusa sisi moto, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa masiku machache. Mayahudi alikuwa wakisema maneno hayo kama hata kama tutaingizwa motoni basi itakuwa siku kidogo, itakuwa si siku nyingi. Na haya walikiyasema katika riwayat ambazo kwamba zimekuja. Mtume siku moja aliwauliza, kina nani watakaoingia motoni? Mayahudi akamwambia sisi, lakini baada yetu mtaingia nyinyi. Mtume akawaambia, kadhabtum lakad alimtum anna la nukhlifukum, nyinyi mwajua kwamba sisi hatutoingia ati baada yenu motoni, hatutoingizwa motoni sisi. Ndio ikashuka aya, waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Aya nyingine wakasema kwamba sisi tutaingizwa motoni siku 40 tu, na ndio riwaya Ibn Abbas kwamba walisema tutaingia motoni lakini siku 40 tu, siku kidogo tu, kwa sababu ya idadi ya kuabudu kwetu kigombe, kile kigombe kilichozuka wakati wa Sayyidina Musa, pindi Musa amekwenda Turi Saina, huko jamaa wakaabudu kigombe. Na tutakuja na tufikiri tushaelezea aya zake nyuma, ittakhadhtumul ijla, mambo ya kuabudu walioabudu kile kigombe, na bayana zaidi kwa katika sura zingine za mbele. Lakini waliabudu kigombe, wasema waliabudu kigombe kwa muda wa siku 40, kwa sababu siku 40 ndio Musa alikwenda kuzungumza ni Mola wake, alikwenda ni huko Turi Saina.
Sasa zile siku 40 walizokuwa wakiabudu kigombe ndio idadi ambayo kwamba wataingizwa motoni. Mayahudi walikuwa wakisema namna hiyo, ndio ikashuka aya waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hautotugusa moto isipokuwa ni masiku machache. Mola akawaambia, kul, waambie, attakhadhtum inda Allahi ahda, mumechukua ahadi nyinyi kwa Mola, falan yukhlifa Allahu ahdahu, mpaka Mola si itangue ahadi yake. Yani muna mafungamano na Mola kwamba atawaingiza siku 40, au je muna amali njema gani ambayo kwamba mwaifanya mpaka iwe hata mkiingizwa motoni mtaingizwa masiku machache? Ndiyo tafasira ambazo kwamba wamezielezea ulama. Muna amali gani nyinyi njema ambazo kwamba zitawafanya mwingie motoni siku 40 peke yake? Attakhadhtum inda Allahi ahda falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ama mwasema yale yula Mwenyezi Mungu ma la ta'lamun, mambo ambayo kwamba hamuyajui. Bala, sivyo hivyo mnavyotarajia. Bala ikija katika maneno ya Kiarabu huwa mara nyingi kumetanguliwa na nafi nyuma, ambao kwamba ukijibu kwa naam maana yake ndivyo. Lau mtu akwambie alam ta'khudh dinaran, wewe hujanichukulia senti zangu wewe. Alam ta'khudh li dinaran, hujanichukulia dinari. Ukimjibu bala, maana yake umefanyaje? Umemchukulia. Ukijibu naam, maana yake hujamchukulia. Yani enda na kinyume na lile sala. Bala na naam. Walam ta'khudh li dinaran, ukimwambia naam bimaana naam husija kukuchukulia, lakini ukisema bala maana yake umemchukulia. Na ndio maana hapa ikaja bala, yani sivyo hivyo, ai laysa al-amru kadhalik, jambo haliko hivyo mnavolifikiria. Ndiyo bala man kasaba sayyi'atan, yoyote atakayetuma ovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka yeye makosa yake, faulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum wao, fiha, ndani ya moto huo, khalidun, ni wenye kuketi milele. Yoyote ambaye kwamba yatamzunguka, atatuma, yani atafanya jambo ovu kisha yatamzunguka yeye makosa, yani bimaana mtu ikawa wewe mzima ni makosa, basi faulaika ashabu nar hum fiha khalidun, bimaana yule ambaye kwamba ana makosa kidogo, na hakuna ambaye kwamba atakwenda hana makosa isipokuwa mitume ambao kwamba ni maasumi, lakini kuna mizani, kuna mizani ambayo kwamba yenye kupima mema yako na maovu yako. Maovu yakizidi mema, basi huna bahati, lakini mema ikiwa ni mengi kushinda maovu, huenda ukapata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bala man kasaba sayi'atan, sivyo hivyo, yoyote atakayetuma ovu, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka yeye makosa yake, faulaika ashabun nar, hao ndiyo watu wa motoni, hum fiha khalidun. Walladhina amanu, na wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, hum fiha khalidun, hao ndani yake wataketi milele. Atakayefanya maovu na yakamzunguka yeye makosa yake, basi huyo ni mtu wa motoni. Na atakayeamini na akafanya mema, mara nyingi kukitajwa iman hutajwa na al-a'malu saliha, kwa sababu imani peke yake haitoshelezi.
Imani tu wewe mmeamini, na ukiwa na imani ya kikweli lazima amalu saliha utakuwa nazo. Alioamini kikweli hafanyi maovu, alioamini kikweli hafanyi maovu yalokuwa waziwazi. Ni lazima huwa kuna ile imani yake yamzuilia. Sasa ndio maana kukitajwa iman kutajwa na al-amalu as-saliha. Kwa hiyo walladhina amanu wa amilu salihat, na wale walioamini na wakatenda mema, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, hum wao fiha, ndani yake, khalidun, ni wenye kuketi milele. Wa idh akhadhna, nakumbuka zama tulipochukua mithaqa bani Israila, fungeto za Bani Israil. Bani Israil tushawazungumzia kwamba ni kina nani, tukasema kwamba Israil ni kizazi cha Yaqub, ambaye kwamba Yaqub alayhi salam Mola alimruzuku watoto 12. Sasa hao ndio Banu Israil. Sasa Israil mwenyewe ni Yaqub na maana yake ni Abdullah. Isifahamike labda Israeli ina maana mabovu mabovu. Israil kwa lugha waliokuwa wakiitumia ina maana Israilu ni Allah, Isra ni abd. Sasa Israil maana yake ni Abdullah, ndiyo maana yake. Sasa Bani Israili, kukitajwa Bani Israil basi huwa ni watoto wa nani? Wa Yaqub alayhi assalam. Sasa wa idh akhadhna mithaqa Bani Israila, na tulipochukua fungeto za Bani Israili. Ni fungeto gani hizo? Fungeto ni hizo mbele au ni wakati gani? Wasema hii ni kuanzia kumetajwa Bani Israili, lakini kama makusudiwa ni wote, kwamba ile Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozikusanya roho zote akaziambia, alastu bi rabbikum, mimi sikuwa ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema roho zote zikasema nini? Tumeshuhudia kwamba wewe ni Mola wetu. Wengine wasema ni fungeto hiyo, wengine wasema la, ni fungeto katika vitu ambavyo kwamba waliekewa ni mitumi yao, ni kwamba alla ta'buduna, la ta'buduna illa Allah, msimuabudu isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Mola yuwaelezea Mayahudi ambao kwamba waliokuwepo pamoja na mtumi, yani wawaambia nyinyi mababu zenu walichukua fungeto kwa mitumi yao kwamba la ta'buduna illa Allah, hamutomwabudu isipokuwa Mola. Manake mbona nyinyi hamumkubali Mtume Muhammad au hamumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala? Hili ni raddi kwa wale Mayahudi ambao kwamba walikuwepo pamoja na mtume, kwamba wale walichukua ahadi kwamba la ta'buduna illa Allah, hamutomwabudu isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbona nyinyi hamumwabudu? Ndio maana yake la ta'buduna illa Allah, hamutomwabudu isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Bimaana birrul walidaini ni jambo lipo kuanzia Bani Israila wa mwanzo, ni katika mambo vikwazo na fungeto ambazo kwamba wamewekewa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wazee lazima wawatendee wema. Kisha angalia, alla ta'buduna illa Allah wa bilwalidaini ihsana, zimekutanishwa ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuwatendea wema wazazi wawili. Ni kuonesha kwamba ndo Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akatwambia aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Kwa sababu gani? Uzito ambao kwamba umepatikana katika Qur'ani ile kwamba ihsan na birrul walidaini kukutanishwa na kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na katika aya zingine nyingi ambazo kwamba zimekuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Ihsani ni lazima kwa wazazi, si jambo la khiari. Uko uhsan wa khiari kumfanyia mtu, lakini ukimfanyia mzazi wako ihsan ni watekeleza wajibu. Usipomfanyia ihsan huwa hukutekeleza wajibu. Kama mfano hukuswali, ukiswali huwa umetekeleza wajibu kwamba umefaradhiwa, walazimika uswali, tamamu, na kisha watakaradhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ni lazima uswali, walazimika, yani wawajibika uswali, kisha pia watakaradhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi na birrul walidaini nayo namna hiyo hiyo, lazima wazazi wawili watendee wema, kwa ajili ni lazima watendee wema. Bimaana hapa kuna sura fupi tuweze itoa. Saa zingine mama huwa muovu, baba muovu, hakupendi. Tumeelewana hivyo? Mtume alimwambia mmoja katika masahaba, ambia babangu mimi mtoto wake Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Hakuna somo ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye kwamba alikuwa ni mnafiki kupita maelezo, na mnafiki bora kafiri, bora kafiri kumliko mnafiki, kwa sababu mnafiki ni mambo yake ni mengi, ni silahun dhu haddain. Yule kafiri ana ntamoya tu ya shari, lakini yule ni mwenye ntambili za shari. Abdullah ibn Ubay ibn Salul huyu babake alitaka mpaka mtoto wake alitaka mpaka kumuua babake. Mtume akamwambia la, mfanyie wema nani? Babako. Mfanyie wema babako. Kwa amri ya Mtume yomwambia tena mtoto wake alikuwa ni mwenye imani ya kisawasawa, imani isiyokuwa na mushkili, lakini baba mnafiki kupita maelezo. Akaambia la, mtende wema babako. Wa fi'lan akamtenda wema mpaka Abdullah ibn Ubay ibn Salul kufa. Mpaka mwisho Abdullah ibn Ubay ibn Salul amekufa, hana kanzu ya kuzikiwa. Mtume akatoa kanzu yake akampatia, maneno akamkafini nayo babako. Hii ni picha tuonesha hata kama baba muovu, mama ni muovu, wewe ni wajibu wako kuwatendea wema. Na wema si kutoa senti peke yake, wema si kutoa senti peke yake. Wao hawakukulia kwa kutoa senti peke yake. Japokuwa saa zingine wazazi twawakosesha watoto kite huruma, yani ile kuja kututhamini mbeleni. Utapata mtoto yeye kuanzia kukulia kwake yeye mbodingi tu, baba wewe hutuma pesa tu, pengine hata kwenda okay, kusoma boarding kupo na boarding walianza maimamu, lakini wewe hata kumtembelea humtembelee, humtumia senti tu, humtumia senti tu. Baba wataka nini? Nataka wamtumia tu. Sasa wewe kumlea yule mtoto umemdhamini, na ndio pale unapokuwa mtu mzima naye hukupeleka katika jumba la wazee, ikawa hutuma senti tu na yeye ikawa hutuma senti. Aljazau min jinsi al-amal. Okay, yeye wafanya makosa mtoto kumfanyia mzazi wake ya, lakini ni mambo huwa tumeyatuma, tumeyatengeneza. Sasa ni lazima mtoto ajengwe mapenzi na wazazi wake. Mtoto afahamu kwamba wazazi wangu mimi wanipenda, wa sacrifice kwa sababu yangu. Alifahamu yule mtoto kwenye akili yake, na ndipo pale ambapo kwamba itakuwa wewe umeishiwa sasa, huna tena nguvu, mtoto atasimama kukufanyia ihsan. Lakini hata kama wewe hukumfanyia, yeye ni wajibu wake mtoto kukufanyia. Ni wajibu wa mtoto kumfanyia mzazi wake ihsan. Ihsani ni kumwangalia, kumlea kama alivyokulea wewe, kwa sababu hufikia mtu ikawa kama hurudi kama kijana ataka kutambwa. Fikia mtu kwa ardhalil umr ile ikawa sasa kushughulikiwa, kuogeshwa, kufanywaje, yale yale ambayo kwamba alikuwa akikufanyia wewe ulipokuwa mdogo, sasa ni yale yale yarejea wewe sasa umfanyie. Lakini maalasafi shadid, haya hayapo tena, kite kimeondoka. Utapata baba ana watoto zaidi ya 10, baba amekuwa ni mtu mzima, amewekewa mfanyikazi.
Ndio afanyeje? Aketi naye, tutamlipa mfanyikazi. Watoto hujamwangalia baba yao Jumapili. Hii ni ile kukosekana dini na kukosekana huruma. Mtu aliye na huruma na kite na mzazi wake hawezi kufanya namna hii, huwa saa zote ataka awe naye, lakini sasa ni dini imeondoka, huruma hakuna tena. Haya, twende nalo sasa, ambapo kwamba haya ni makosa makubwa ambapo kwamba yafanyika katika jamii zetu. Birrul walidain ni jambo la lazima, na tutaenda kuulizwa na tutalipwa. Kama tadinu tudan. Sura ambayo kwamba wamwangalia mzazi wako, wewe umempeleka katika jumba la wazee, usifanye wasiwasi, na wewe utapelekwa tu, utapelekwa 100%. Imekuwa kama kile kisa yule bwana alikuwa kuna mamake au kama babake mtu mzima yuko naye ndani ya nyumba, kila kitu yomfanyia, kila kitu yomfanyia. Akamwambia mtoto wake ambaye kwamba yule mtoto ni mjukuu kwa yule mama, akamwambia hem, twende sokoni mara moja. Wakatoka kaenda sokoni, akaenda kununua sanduku la mbao. Mtoto amuuliza baba, baba, ile sanduku ni la nini? Akamwambia babu yako kule dhiki sasa ndani ya nyumba, wakija wageni ni aibu, mara kila yani aibu, yani kwa mtu mimi bosi hivi, kishaje mtu namna ile. Sasa tumnunulie ile sanduku ili tuende tukamtie pale mpaka afe, tuende tukamziki. Kaambia fikra mzuri, lakini baba, kwa nini tusinunue sanduku la chuma? Kwa nini mwanangu? Ili na wewe pia ukiwa mzee tukuingize. Tamam, ili na wewe pia ukiwa mzee tuje tukuingize hapa hapa. If'al ma shi'ta kama tadinu tudan. Mmoja katika plani ya nyumba yake, katika plani ya nyumba yake, tajiri mkubwa amejenga nyumba yake ya kifakhri, nyumba sitting room iko juu, ngazi zile za ndani kwa ndani, kuna sitting room ya juu, kuna na sitting room ya chini, nyumba za kifakhri tutazijua. Kisha ikawa kuna rumu kando ameitenga, rumu kando ameitenga, iko kwa kando ile rumu. Ikawa ile rumu ya nani? Ni ya babake. Ikawa ile rumu ndiyo rumu ya baba. Baba ametengwa kabisa, ni rumu ya babake. Basi siku hiyo mtoto wake naye yuachora, na watoto huwa huchora saa zingine, mimi nitaishi nyumba kama hii, si ndio? Mwacha niichore nyumba yangu, nikiwa mkubwa nitajenga nyumba kama hii. Akaichora ile nyumba yake, akaichora nyumba kama yako, kisha akatoa kijirumu kipembeni peke yake, akampelekea, baba, nimechora vizuri. Kaambia chora vizuri, mbona hii rumu iko kando peke yake? Kaambia hii yako, hii ni yako. Kwa nini? Si nakuona umfanya hivi wewe kwa baba, wala mtoto afanya ati kumlipa. Amechukua funzo. Baba kama tadinu tudan, kama sura utakavyofanya basi na wewe ndio utafanywa. Kama wataka uwekwe juu juu na wazazi wako na watoto wako, basi waweke wazazi wako juu juu, wakirimu wazazi wako, kuwa nao kwa hali na mali. Na mzazi huwa ukuombea dua, na dua za mzazi wasema katika dua ambazo kwamba hazina pingamizi ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Sasa kinyume chake na kikuapiza sasa, na akifanyaje? Akikuapiza. Maashara almuslimin, tunazungumza sana mambo ya wazazi kwa sababu ni jambo ambalo kwamba leo kihakika hatuna wema kwa wazazi wetu. Hili ni jambo ndo ambalo kwamba lipo, hatuna ihsani kabisa kwa wazazi, kwa hatuwakirimu, hatuwathamini, wasubiri afe ndo ulie sana. Tamam, ulie fadhali ningemtendea wema wazazi wangu nini nini nini, lakini sasa ya wapi tena, na ndo ashakufa. Wewe subiri tu na wewe watoto wako waje wakufanyie kama ulivyowafanyia. Wabil walidaini ihsana wa dhil qurba, na familia na wenye ukuruba pia. Familia yako ni lazima uwatendee wema, kuwaangalia. Kukata kizazi si lazima useme fulani si ndugu yangu. Kutomwangalia na kutomjali ni moja katika kukata kizazi. Lazima uangalie ndugu zako, Usende kujenga kwa watu kwako kwa vundika. Leo utapata mtu yeye hisani yake ni nde tu, lakini kuna ndruwe hufana ndaa. Hii ni makosa, hii ni makosa. Ni lazima ihsani kwanza na uangalizi kwanza wafaa uanze ndani ya nyumba. Wadhil qurba, na wana familia, watu wa karibu, kisha waliyatama na mayatima. Sasa ona ihsani yashuka polepole, yani grade 1 ni alwalidain, grade 1 kabisa ni alwalidain. Bali imefikia lau ona kama kuna mtoto na mzazi, lazima umshike mmoja, mshike mzazi, mtoto mwache. Lau itafikia mahala kama hapo, ikiwa yule mzazi hawezi tena kujihudumikia. Waliyatama na mayatima, tena uangalizi wa mayatima, na ina fadhila kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana wakafilu liyatimi kahatai au ana wakafilu liyatimi kafilu liyatimi lahu au lighairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Asema mtu ambaye kwamba mlezi mwenye kumlea yatima na mimi, basi peponi tutaingia hivi, yani tutaingia bega kwa bega, yani ile pepo atakayoingia mtume ndiyo atakayoingia kwa sababu ya kumwangalia yatima mmoja. Haya ndo katika malipo ambayo kwamba ya kumsimamia yatima. Yatima ni yule ambaye kwamba amefiliwa ni babake, kama anavyotuelezea ulama kwamba yatima mkubwa ni yule aliyofiliwa ni babake kuliko aliyefiliwa na mamake. Kama amefiliwa ni wote, basi ni yatima mkubwa zaidi, lakini yatima hasa ni mtu ambaye kwamba ameondokewa na babake. Wewe ukamshika yule yatima ukamlea mpaka akawa tajiri, kama inavyokuja katika hadithi tumeelewana, mpaka akawa man dhamma yatiman min baini muslimina ila ta'amihi wa sharabihi hatta yughniyahu Allahu azza wa jal ghufirat lahu dhunubu. Ukimsimamia yatima mpaka akue awe ni mtu mzima mwenye kujisimamia mwenyewe, basi madhambi yako yamesamehewa albatta yote, ilivyokuja katika hadithi. Kumlea yatima, na kumlea yatima si kwamba kumsimamia tu kampeleka boarding kwa hutuma fizi tu. Taban ni nau min an-nadhar, ni sampuli ya kumwangalia, lakini kumwangalia yatima ni uwe naye ndani ya nyumba, yani imuondokee ile mimi yatima, iondoke kwenye maindi yake kwamba mimi nani ni yatima, ajifeel kwamba ana baba ana mama. Na ndicho alichokifanya Mtume. Mtume alimuona kijana siku ya Idi, watoto wateza, wafurahi, wamevaa. Akamwona mtoto kwa peke yake, akamwambia mna nini? Akasema siku ya Idi leo wenzangu wote wamevaa nguo nzuri nini nini nini, kila mmoja ana baba ana mama, kasoro mimi tu, mtoto yualia. Mtume akamwambia, hauridhii wewe kuwa mtume ndo babako na Aisha ni mamako, kisha na Hasan na Husaini ni ndugu zako? Akamwambia, wa kaifa la ardha ya Rasulullah. Mtume akamchukua kijana kama yule, bimaana akamuondosha hisia za kwamba yeye ni nani, yeye ni yatima. Na hii ndio ambavyo kwamba yatakikaniwa zaidi, kumuondosha mtoto zile huzni za kiyatima, ukaishi naye ndani ya nyumba, kwa sababu hana tena mwenye kumwangalia, wewe ukajitolea kumwangalia. Ndio Mtume akasema, ana wakafilu yatim kahataini fil janna. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hiyo, waman adhhaba Allahu karimataihi, na mtu akipotelewa ni mato yake mawili, wahtasaba, na akatarajia thawabu, basi ghufirat lahu dhunubuhu, amesamehewa madhambi zake. Kisha na yule ambaye kwamba Mola atamruzuku banati watatu, faanfaka alayhinna, au madada watatu, faanfaka alayhinna wa ahsana ilayhinna hatta yabinna, akawafanyia wema akawalea mpaka wakakua bimaana mpaka wakaolewa au wakafa, basi naye amesamehewa madhambi yake. Mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hata mabanati wawili?
Kamba yeye hata ukiwa na mabanati wawili ukawalea kwa uzuri mpaka ukawapeleka kwa ume zao au mpaka wakafa, basi umesamehewa madhambi yako. Alhasil, yatima. Yatima ni mtu mkubwa sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma qa'ada yatimun ma'a qaumin ala qiswatihim qis'atihim fayakruba qis'atahum ash-shaytan. Yatima haketi katika kikundi cha watu, kikundi kile kikahudhuriwa na shaitani. Fadhila aliyoibeba nani? Aliyoibeba yatima. Yani lau hapa tu tuna kiyatima kijidogo, basi hapa mahala hakuhudhuriwi na shaitani. Kwa sababu gani? Kuna yatima ndani yake. Kwa hiyo waliyatama, na kuwatendea wema mayatima, walmasakin, na maskini. Waqulu linnasi husna, na waambieni watu maneno mazuri. Mtu ajitahidi ulimi wake iwe ni ulimi wenye kutoa maneno mazuri, iwe sio ulimi wa saa zote kutukana. Ulimi umezoea matusi tu, mpaka usipotukana we huwa mgonjwa, kuonesha kwamba ulimi na ulimi ukizoea jambo, ukizoea dhikri, kumtaja Mola, hata siku ikipita kumtaja Mola huwa mgonjwa, kwa sababu ulimi umezoea kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo waqulu linnasi husna, nawaambieni watu maneno yalokuwa mazuri zaidi. Taban hadithi maneno asema yamekusudiwa sana Mayahudi, lakini hata sisi yatuhusu kwamba tuseme maneno mazuri, tusiwe ni wenye kutukana, wenye kukejeli, wenye waqulu linnasi husna wa aqimu salata, nasimamisheni swala, wa atu zakata, na toeni zaka, thumma tawallaitum. Haya yote ambayo kwamba ametajwa hapa ni katika mithaq ambazo kwamba amefungiwa nazo Banu Israili. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israila, kwamba mfungeto wenyewe ahadi zenyewe walizowekeana ni kwamba la taabuduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna wa aqimu salata wa atu azakata. Lakini yote thumma tawallaitum, Banu Israila nyinyi mukakengeuka hayo, hamulifanyi hata moja, hamufanyi hata moja, illa qalilan minkum, isipokuwa wachache miongoni mwenu, kama Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam ni katika Yahudi ambaye kwamba alisilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wa hasuna Islamu. Sasa illa qalilan, isipokuwa wachache kama Abdullah ibn Salam. Wa antum mu'ridhun, fil hali ya kuwa nyinyi ni wenye kukengeuka. Hizo ndo aya zetu za leo. Insha Allahu taala, tukija wiki ijayo Mola akituwafikia, tutaendelea aya ya 84, wa idha akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Mola tuwafikie. Naam, kuna sala lolote moja?